Siku moja tumewahi kuwasiliana na mtu mmoja ambaye yeye anapatikana pale Oman katika mji unaitwa Madinatul I'lam. Tukizungumza Madinatul I'lam, wale ambao wamefika Muscat wanaelewa. Yani kama ni hapa Dar es Salaam tuizungumzie, yani zile sehemu ambazo wanakaa wale matajiri kama Masaki vile na maeneo kama hayo. Sasa tumefika pale katika Madinatul I'lam. Kabla kwanza sisi hatujaenda katika ardhi hiyo ya Oman, tuliwasiliana na mtu mmoja, yeye alisema alipewa namba na ndugu yake yupo katika ardhi ya Canada. Akampa namba zetu, tukawasiliana naye, tukaongea naye. Yule bwana akasema, mimi nimehangaika sana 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 kabisa, nyumbani kwangu hakukaliki, tunakuwa na vurugu kubwa sana baina yangu mimi na mke wangu na watoto wangu, ni vurugu mtindo mmoja, na watu hawapati kazi, yani kuanzia yeye mwenyewe, mkewe na watoto wote hawana kazi, na hata wakipata kazi ni muda mfupi tu anatimuliwa kazi yenyewe. Basi ikawa mambo yanakuwa magumu, basi hawaeleweki, vurugu imetawala katika majumba, watoto wanavurugana vurugana, basi ili mradi mambo yamekuwa mazito mazito. Yule bwana anasema mwanzo kwanza alielekezwa aende Uganda. Akatoka Uganda yeye na mkewe wakatoka Oman wakaelekea katika ardhi ya Uganda. Kufika kule wakafanyiwa baadhi ya majambo, wakarudi nyumbani, mambo yako pale pale. Subhanallah, wallahi inatisha hii hali. Basi anasema akaenda maeneo mbali mbali mpaka ikafikia wakati akaenda kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Lakini pamoja na hayo bado mambo yakawa magumu. Ndio akakutana na ndugu yake akamwambia, hebu jaribu mtafute Sheikh Yusuf Diwani. Akanipigia simu, nikaongea naye takriban dakika 15 20 hivi, akanihadithia. Nikamwambia basi inshallah, jambo la msingi wewe ukiwa huko, sisi tutafanya visomo vya dua tukiwa hapa, lakini kadhalika lazima tufanye utaratibu wa kuagizia dawa maalum kabisa iliyochanganywa na ukhtubut, kwa maana huyu pweza na michanganyo yake mingine. Dawa yenyewe ni hii ambayo inaitwa ukhtubutu pia. Tukamwagizia yule bwana hii dawa, tukampa maelekezo ya namna ya kufanya pale nyumbani. Alhamdulillah. Basi wakati sisi tunaendelea na visomo ndani ya masiku 7, na yeye kule tumempa utaratibu wa kufanya ndani ya masiku kadhaa. Subhanallah, alifanya siku ya kwanza pale nyumbani, akafanya siku ya pili, siku ya tatu anasema kila alipokuwa akiingia ndani yeye pamoja na familia yake walikuwa wanasikia harufu mbaya sana inatokea, hawajui kwamba ni harufu ya nini, lakini wanajaribu kutafuta labda kuna mzoga, hakuna. Basi wakawa wanapata tabu katika hali hiyo. Basi inafika siku ya nne, wanaingia ndani wanakuta kumetapakaa damu, tena damu yenyewe inaonyesha kama vile ni ya kiumbe ambaye ndio kwanza kachanika sasa hivi, yani inachuruzika tena, inakwenda hiyo damu, mara imeingia chumbani, wanaona michirizi mingine imekuja imeingia khala chooni, labda michirizi mingine imekuja, basi ili mradi nyumba nzima imekuwa katika mazingira haya. Siku hiyo sasa, anasema usiku kulikuwa na mauzauza makubwa mno, kiasi ambacho ikawa yani wao wanasikia sauti, wanasikia mishindo ya hapa na pale, kama nyayo za watu wanatembea, wanasikia watu wanapiga, yani sauti kama za watu wanapiga makelele ndani ya nyumba ile. Wale mabwana siku hiyo ikawa ni siku ngumu sana kwao. Ilipofika asubuhi wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakasali alfajiri. Baada ya hapo akaninyanyulia simu, Sheikh bana, tunaona hivi na hivi. Nikamwambia basi inshallah Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi katika mashakili haya. Subhanallah, hiyo ni Madinatul I'lam. Basi baada ya katika hali za namna hiyo, subhanallah, nasema wakati wale mabwana wapo sasa wanafanya fanya kutazama hiki kitu kinachotoa harufu ni nini, ghafla wakaona majoka matatu yamekufa, yani nyoka watatu wamekufa. Subhanallah, wale mabwana walipiga simu kwa uoga sana, wakasema shekhe, Kuna mambo ambayo sisi tunayaona hapa kwa mazingira yetu haya. Hapa nyoka anatoka wapi? Mwambia shekhe, ni hatari. Ukitazama katika taratibu za masala ya sihri, yani mambo ya kichawi na hasa sihru shaitani, uchawi wa kimajini, pia hutumiwa sana katika viumbe wanaofanana na nyoka. Yule bana akasema, shekhe, mimi naogopa, nataka uje ili umalize ili tatili uone haya majambo, ikiwezekana mimi nikufanyia utaratibu leo kesho, ili uweze kuondoka kuja hapa katika Madinatul I'lam. Mimi nikamwambia hapana shekhe wangu, nikihitaji mimi niondoke nije huko na utaratibu wangu, siendi hivyo shekhe. Utaratibu wangu siji mwenyewe, nakuja na timu yangu. Yani maana yake mimi, yani nakuja na watu watatu, mimi nakuwa mtu wa nne. Akasema basi hamna shida shekhe, mimi kumudu watu wanne naweza. Tukamwambia basi haina shida, lakini kuna maandalizi mengine, ili tunajua tunakuja vitani, lazima tujiandae. Huwezi kuingia vitani shekhe unakwenda na kiwembe. Akasema niambie utaratibu upoje ili tuandae hizo silaha. Nikamueleza yule bwana, akasema hamna tatizo, na hizo silaha naweza kuzigharamia. Tukamwambia inshallah. Basi kweli yule bwana ndani ya siku mbili tu akatekeleza utaratibu ule, kila kitu ikakaa sawa. Tukaondoka hapa tukaenda mpaka katika ardhi ya Maskati Oman. Alhamdulillah, moja katika silaha nzito ambayo tulokwenda nayo tuliitanguliza mwanzo na tukaenda nayo tena kwa mara ya pili na ikafanya mambo makubwa, ni hii dawa inaitwa al-ukhtubut, ambayo pia ni miongoni mwa mchanganyiko wa unga ambao pia ulipatikana kwa huyu pweza. Anakaushwa vizuri, alafu anachanganywa na chumvi, anasagwa pamoja na chumvi, unapatikana unga madhubuti, alafu na baadhi ya mimea mujarrab kabisa. Ikichanganywa hii kwa pamoja ni muhimu sana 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 kwa ajili ya kuondosha athari na mashakili ya aina kadhaa. Basi tumefika pale, alhamdulillah, tukawakuta kweli wale nyoka, tukawachukua pale, tukaenda nao mahala fulani, tukawazika wale. Kisha baada ya hapo tukafanya visomo pale ndani na zile silaha ambazo tulikwenda nazo tukafanya pale majambo. Alhamdulillah, baada ya hapo tumekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili sisi tukaondoka kurudi katika ardhi ya Dar es Salaam. Tukafika, wale mabwana wanatupigia simu wanasema alhamdulillah, sasa hivi tunalala vizuri, mizozo ndani ya nyumba imekwisha, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu katufungulia, kazi zimefunguka. Watoto wangu wamepata kazi, mmoja akapata kazi Ujerumani, mwingine akapata kazi pale pale Omani, na yeye anafanya kazi katika ofisi ya rais. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Basi amekuwa ni mmoja katika wanafamilia wetu. Mara kadhaa hata sisi tukikwama tunamwambia tu mzee, unasema? Anasema shehe, usiseme sana. Majambo yanakwenda sawa biidhnillah. Kuna watu wanajua fadhila shekhe. Kwa hiyo inshallah hii dawa al-ukhtubut ni muhimu sana kwa wewe ambaye nyumba yako ina mauzauza ya kila namna, wewe ambaye nyumba yako ina mizozo ya kila namna, hamna amani baina yako na mumeo, hakuna amani baina yako na mkeo, hakuna amani baina ya watoto wako, ni mizozo tu na magomvi ya hapa na pale. Al-ukhtubut ni muhimu sana kwa ajili ya kukata hizo hasadi zilizotawala hapo nyumbani. Mimaktabatu tajriba, haya yamefanywa kwa majaribio maalum. Na yupo msemi mmoja anasema, la tasali tabiba fasali lmujarrab, usije ukamuuliza daktari dawa yako inafanya nini na nini, fasali lmujarrab, bali uliza iliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija iliyokuwa sawa.